Kwa majina naitwa Gada Aguko. Sitaki kuchukua muda wenu hata kidogo. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kiapo, si ndio? Rais akule Biblia na ashike katiba na confirm atafanyia bunge la wananchi, sivyo? Lakini kabla nimuite, pia mimi nataka niseme kitu moja tu, kwa sababu pia mimi ni mwananchi na bunge la mwananchi inaniwakilisha, si ndio? Mimi naona tunafaa kufanya hivi. Bunge la mwananchi inafaa kuwa na act of parliament inaigovern na inaiwekea monetary allocation, sivyo? Kwa sababu hatuwezi kuwa saa zile tunataka kufanya public participation, wanakuja hapa wanatusikiza, lakini hakuna ile pesa ya kufacilitate zile activities zetu kama hii ya leo ama election. Inafaa kukuwa na act of parliament inasema kuna bunge la wananchi, Jeevanjee ndio headquarter, kuna branch wapi na wapi na wapi, na pesa yao pia inakuwa devolved, sivyo? Asanteni Bwana Rais, karibu.
Defend this Constitution of Kenya and Constitution of Bunge la Mwananchi as by law established and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God. I, George Omolo Aliet, swear solemnly affirm that I will truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the President of Bunge la Mwananchi of the Republic of Kenya, that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the office of the President of the Bunge la Mwananchi of the Republic of Kenya, and I will do justice to all in accordance with this Constitution and by law established and the law of Kenya, without fear, favor, affection, ill will, so help me God.
Deputy President, Deputy President, Deputy President.
I, Daniel Kipchumba, in full realization of the high calling I assume as Deputy President of Bunge la Mwananchi of the Republic of Kenya, I do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Bunge la Mwananchi of the Republic of Kenya, that I will obey, I will preserve, I will protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya and the Republic of Kenya, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of the Republic of Kenya. So help me God. I, Daniel Kipchumba Korir, do swear and solemnly affirm that I will truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Deputy President of Bunge la Mwananchi, that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the office of the Deputy President of Bunge la Mwananchi. And I will do justice to all in accordance with this Constitution as per law established and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Asanteni sana, asanteni sana. Rais atasaini wa kwanza, kwa ajili ya kuingia kirasmi kwa ofisi. Kwa hivyo ni rais ataanza. Wanahabari, kamera tafadhali. Kamera tafadhali.
Kamera, kamera.
Rais, Na rais anaweka sahihi yake.
Kamera, unaona sisi.
Rais anaweka sahihi yake. Makofi, kelele, makofi, kelele. Asanteni sana. Rais kuanzia leo ni George Aliet. Asanteni sana. Ameweka sahihi kumaanisha yeye ndio kirasmi rais wa Bunge la Wananchi Kenya mzima. Asanteni sana. Haya.
Kamera tafadhali. Kamera, asanteni sana. Haya. Aliet Jowi. Aliet Jowi. Haya. Naibu wake, naibu anaweka sahihi.
Joey, Joey, Joey.
Sahihi. Naibu anaweka sahihi kumaanisha yeye ndio naibu rais wa Bunge la Wananchi Kenya mzima. Asanteni sana.
Joey, Joey, Joey.
Asanteni sana. Kwa hivyo kuanzia leo tuko na uongozi mpya. Tuko na uongozi mpya wa Bunge la Wananchi. Asanteni sana. Watu wa kamera, wanahabari tafadhali.
Ona, beba, beba.
Rais, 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 rais.
Weka huku, weka huku. Onyesha huku.
Wanahabari tafadhali. Wanahabari, kwa ajili ya wanahabari, kuanzia leo tuko na uongozi mpya wa Bunge la Wananchi Kenya mzima. Kwa hivyo hawa ndio watakuwa wanazingatia mahitaji yetu sisi kama wanabunge. Kwa hivyo makofi kwao tafadhali, makofi kwao tafadhali. Asanteni sana. Kwa hivyo asanteni sana wanahabari. Kipindi kenye kinakuja ni rais anaenda kuongea na wanahabari. Press conference. Rais anataka kuongea tafadhali. Rais anataka kuongea. Bila kusahau kuwaambia asante sana wana security na kupigia asante sana wana security kwa kuwezesha huu shughuli kukamilika. Kwa hivyo leo tunaelekea kwa press. Rais anataka kuongea na wanahabari. Rais anataka kuongea na wanahabari. Asanteni sana.
Mwenye atatupatia. Si unatupatia. Sai.